Kwa jina anaitwa Josephat Joseph Mkombachepa, ni mwenyekiti wa chama cha wachimbaji madini mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, DACOREMA, Dar es Salaam and Coast Region Miners Association. Hiki ni kikao cha halmashauri kuu ya DACOREMA, makatibu wote wa wilaya na wenye viti wa wilaya, na tulialika na baadhi ya wajumbe wa zile kamati nyeti, ambaye kamati ya task force ya kimkoa na kamati ya kiufundi, technical committee. Kwa hiyo leo tulio announce technical committee kwenye halmashauri kuu na tulitengeneza mikakati mbalimbali ya kuangalia jinsi gani tunaenda, kwa sababu ni kikao cha halmashauri kuu kikatiba kinafanyika kwa mwaka mara moja, na hii tumeshakifanya mpaka mwakani ndio tutarudia. Na kama unavyojua mwaka ni mwaka wa uchaguzi, kwa hiyo lazima chaguzi za wilaya tuweze kuzi announce, watu wajue kwamba wanaenda kwenye uchaguzi vipi, nani wanaotaka kugombea basi wajiweke vizuri kwa kugombea kwenye ngazi ya wilaya, mkoa au ngazi ya taifa kupitia FEMATA. Na katika halmashauri kuu tumejadili mambo makuu ya msingi kuhakikisha kwamba agenda yetu ya kudumu, agenda zetu mbili za kudumu ikiwemo ya Industrial Revolution kwa DACOREMA, yani maendeleo ya mapinduzi ya viwanda. Hiyo ni agenda yetu ya kudumu mpaka hapo tutakapoona viwanda kweli vinafanya kazi kwenye mineral sector. Na agenda nyingine ni mazingira. Tumepanga kiwilaya jinsi ya kupita kila wilaya kuhakikisha kwamba tunafanya renovations, I mean tunarekebisha yale maeneo ambayo yaliathirika wakati wa uchimbaji na mabadiliko ya tabia nchi kama mvua zile zilizopita na nini. Kwa hiyo hayo yote tumejadili, na tumejadili pia jinsi ya kuungana na sekta mtambuka za kiserikali kama vile TRA, NEMC na wengine, ili sasa tuende kwa pamoja kujiendeza gurudumu la maendeleo ya madini Tanzania. Tunashukuru sana, sasa wameona kwamba madini ni maisha na utajiri, wameamua kujitoa wazi kwamba hawatotaka leseni mpaka wamehakikisha wamejiunga na DACOREMA. Sio kwamba sisi tumewataka wajiunge kwanza, wao wamesema wataanza kujiunga ndo wataenda kutafuta leseni. Hilo limekuwa wamekiamini kabisa chama cha DACOREMA kwamba ni chama chao kinawashirikisha vizuri na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Tume ya Madini na Wizara ya Madini. Nilitamka kwamba uongozi haupimwi kwa maneno mengi ya jukwaani. Kampeni, tunaenda kwenye kampeni za chaguzi, hatuhitaji kuchafuana. Rekodi zako za nyuma za kiutendaji tayari itakupa 80% ya kuchaguliwa. Kwa hiyo kiongozi mzuri hajielezi. Kiongozi mzuri anaelezwa na watu, anazungumzwa na watu. Ukizungumzwa vizuri utachaguliwa, ukizungumzwa vibaya hautochaguliwa. Kwa hiyo hatuna haja ya kuweka msuli mkubwa sana kwenye uchaguzi, sababu kila mtu anaweza akawa kiongozi. Ulimuongoza, amejifunza kwako, nawe unaweza ukajifunza kwa wengine. Kwa hiyo nakaribisha wote, ndio maana nimewatoa wasiwasi, nimewaambia wagombee nafasi zote bila kujali nani yupo.
DACOREMA ni chama cha wachimbaji wenyewe. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila mchimbaji ambaye anaingia kwenye sekta ya madini awe mwanachama wa DACOREMA. Na hii pia itanirahisishia mimi kwa sababu kama wanachama wataongezeka kwenye hiki chama inakuwa ni rahisi hata kuwatambua. Kama na wachimbaji labda 1000 ambao tayari wako kwenye chama cha DACOREMA. Ila pia kwenye changamoto ya madini ya mchanga, kulikuwa na changamoto ya kujaza uzito rumbesa. Hii tumekubaliana wote, mtu ambaye atafanya hivyo maana yake tutamfungia leseni yake na hatafanya tena shughuli hiyo ya uchimbaji. Tunataka tubaki na wachimbaji ambao wanafuata sheria na utaratibu ili serikali iweze kupata mapato na wao wachimbaji waweze kuinuka, waweze kupata mapato pia. Natoa rai tu kwa wachimbaji wote wafuate sheria na utaratibu, wachimbe kwa kufuata utaratibu. Kwa maana ukienda ukichimba kinyume na utaratibu, manake sheria itachukua mkondo wake. Itakuwepo na kutoza faini na pia kufungiwa asifanye shughuli hiyo pia ya uchimbaji.
Kila mwanachama wa DACOREMA atambue kwamba kama hana fomu ya DACOREMA hatopata leseni ya madini. Na sisi kama viongozi wa DACOREMA tunalipitisha, kwa sababu sisi DACOREMA ndo tunasimamia wachimbaji. Sasa kama sisi ndo tunasimamia wachimbaji, chukua fomu kwetu, jaza, tukujue wewe unachimba wapi, ni mwanachama gani ambao unalipa ada za Uendeshaji wa chama tutakusimamia. Lakini leo anatoka hapa anaenda kuchimba Kolagwa, Mwanadilatu, lakini hana fomu ya DAKOREMA. Anaiba kiwizi, anaingiza skaveta, anafanya kazi. Hasa kama wewe unaiba madini, mimi niko kihalali, lazima ushushe bei kwa sababu huna uchungu. Kwa hiyo tunaomba kila anayetaka kuchimba mchanga au madini ujenzi, basi lazima ahakikishe kwamba ana fomu ya DAKOREMA. Ukienda kurenew leseni yako, tumemuomba RMO kwamba kila mchimbaji akija kurenew leseni yake madini, Wizara ya Madini, basi hakikishe aje na fomu ya DAKOREMA ya kumtambua kwamba ni mwanachama wa DAKOREMA.
Jina yangu Alhaji Abdul Sharif Zahoro. Niko mgeni rasmi katika mkutano huu maalum wa wachimbaji wa madini. Nimekimwakilisha Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ambaye kwa mgeni rasmi kwa wachimbaji wote wa mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza tuishi na maelekezo ambayo maagizo ya kwenye mkutano wetu tukubaliana hapa. Kwamba kila mchimbaji bwana awe kwanza awe mzalendo kwa nchi yake, kwa nchi yetu, na kama tukizingatia kwamba mchimbaji wa kwanza Mheshimiwa Rais wetu wa kipenzi Samia Suluhu Hassan, kwamba Mheshimiwa Rais anapenda haki, anapenda mambo, anapenda maendeleo. Kwanza tuweke uzalendo mbele katika uchimbaji wetu. Ni wasihi sana kuwa kweli na kujituma, bwana, maana kazi yote lazima ujitume, jitume ili kuleta maendeleo. Kwa sababu mimi ujumbe wangu kwa wachimbaji mkoa wa Pwani wa Dar es Salaam kwamba wafuate kanuni za uchimbaji, taratibu za uchimbaji, wasichimbe kinyume na taratibu za kanuni za uchimbaji. Wale wote ambao wanachimba kiholela, muda huu sio muda mwafaka sana. Tuishi na alama za Mheshimiwa Rais wetu. Rais wetu ni mkweli, anapenda maendeleo, anapenda kila kitu kiende kwenye utaratibu. Sasa kila mchimbaji wa Pwani Dar es Salaam kwanza aishi katika kufuata taratibu za uchimbaji, sheria za uchimbaji. Lakini vile wazi na kweli katika bei, kuzingatia bei, kwamba waungane katika moja. Kwa bei moja sio na bei yake, huyu anakuwa na bei yake, huku ni kuzofishana katika uchimbaji. Nadhani wakiwa kweli, wakiwa moja, serikali itashika mkono na mambo yataenda mbele katika nchi yetu hiyo.
Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.